Samia Cup King of Singeli yuko hapa. Mwaka jana alikuwepo, mwaka huu yupo. Dulla Dulla Dulla. Kama kawa. Mboa cheka.
Usinifanyie hivyo macho yako.
Yamefanya nini?
Dada, mwache mtangazaji afanye kazi bwana.
Ehe, tuendelee.
Vipi, uko sawa?
Nashukuru Mungu bana.
Hivi leo uko timu gani? Hiyo umevaa vunja bei uko juu?
Mimi bwana ni mtu wa Fole. Ya, mimi ni mtu wa Fole of course.
Nataka kupunguziwa alama za video.
Mimi ni mtu wa Fole na licha tu ya kuwa mtu wa Fole, Vunja Bei pia ni brother wangu, lakini kwenye hapa Fole! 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 We Fole!
Anaenda uwanjani sasa.
Kijanangu, mbona kama tunaongozwa?
Si anaenda uwanjani?
Sijaelewa, naona kama tunaongozwa.
Sasa mpira dakika 90 shehe.
Sawa, ila biashara asubuhi.
Kwa hiyo ilibidi wao ndo waongoze.
Sijajua ngapi ngapi ndo nimeingia sasa hivi.
Sasa wewe mbona uingii uwanjani shehe?
Usichokijua Sarafina, Dulla anachokuja kinachomleta huku hajui. Na juzi kati umeona kwenye mitandao wanavyotupia na maneno na Saidi Saidi kwamba kinachowaleta huku ni warembo.
Huko tutafika tu kwanza. Twende taratibu taratibu tu hapa. Pateni alisema akapewa mganga na Dulla. Pateni kamaliza mechi amefungwa hapa, mvua kubwa imenyesha. Kwa kifupi Dulla alimtapeli hela Pateni.
Pateni bana, mimi sikumpa mganga. Babu mganga alikataa. Alisema bana, mambo ya matunguli sijui masharti mengi kukoga koga madamu mimi siwezi. Nataka tu mganga wa kitabu, yani kama ustazi. Mimi najua dua zinachelewaga, mimi si mambo yangu anaelewa. Kama mdogo wangu mechi kesho unataka watu wa dua, dua inachelewa, tukataa inasaidia. Ila tunguli tunguli tu. Kwa sababu mechi kesho, chukua mzee. Wani wameshindwa kitu kidogo. Yaani wale ambao tu kwamba yani umeona wakifika uwanjani hapa, yani hello, yani unajua ni sharti la kitoto kabisa.
Sharti gani?
Waliambiwa wafanye nini?
Yani ilikuwa walichokuwa wanatakiwa wao tu. Sawa. Pateni awe na ile dawa mfukoni. Alafu wakiwa wanaingia uwanjani hapa. Sawa. Yani kuanzia kwenye huu mlango mpaka kule. Ilibidi tu kila anapokanyaga Pateni akiinua mguu, mwenzie mwingine akanyage pale pale. Sasa ni sharti gumu hilo.
Afatishe nyayo za Pateni.
Yaani pale pakanyaga Pateni akiinua mguu mwenzie akanyage akanyage. Yaani Pateni akishafika tu pale lile eneo ambalo ndo wachezaji wanapangwa, hilo zoezi linakuwa limeisha. Ina maana hatua ambazo zifika hata 30 hapa na pale wameshindwa.
Kwa wameshindwa, wanaogopa, wameshindwa ni kwamba hawako tayari kufuatana nyayo.
Nisikilize nikwambie. Sawa. Mnavyoamua kumkabidhi jambo lenu labda ustazi au mganga wa tunguli, inabidi wote imani yenu iwe pale. Pateni na wenzie walifanya ila hawakuwa na imani. Kwa hiyo mimi natofautiana nao kwenye imani tu. Wanafanya ila wanaona kama vile da kama tuna beti. Mimi si beti.
Na kwa ile mganga ulimpa lakini wapi?
Mimi nasema leo bwana, nimeambiwa watu wataamsha na nikinuia na watu wanaamka kweli.
Nasikia ulichukua hela 150,000 kwa Pateni ya mganga.
Kwenye nini? Lakini nusu jamani, si ndio matumizi yangu mimi yao tu ya kawaida. Yaani yule mimi mganga wangu kumlipa hawezi. Nilimpa tu kama bwana msaada.
Bonus.
Ila yeye wameshindwa hivyo tu, yani anapotoa mguu Pateni mwingine akanyage.
Umeongea naye baada ya kufungwa na mvua kubwa sana kunyesha.
Yaani da, mimi siku nilimuonea huruma sababu mechi yake inaisha. Mimi nilikuwa nje hivi.
Mabao 6 juu.
Nilimwona kapita yeye kapitiliza kaliacha gari lake, watu wakamuita, wewe gari yako wewe kufungwa wewe.
Alisahau gari.
Unajua na shida kuelewa yule, yani mwanangu ule. Lakini ile siku alikuwa disappointed sana. Ila mimi niko naye kiukweli, mimi niko naye. Yeah.
Hamjaongea baada ya
Tulikutana, tuliongea na nikamwambia kabisa, mwanangu, mashindano yanaanzaga hivi sometime. Yeah. Hata Messi alianza kwa kufungwa, lakini baadaye walikuja walichukua kombe. Kwa hiyo unaweza ukaanza vibaya lakini ikawa ndo chachu ya wewe kukufanya ukawa makini mpaka michuano inaisha. Kwa hiyo mimi naamini Pateni anaweza kupata matokeo mazuri. Yaani pale ametakuwa kuna kitu kajifunza. Mimi naamini hivyo.
Utampa mganga mwingine au ndo amekataa kabisa mambo ya waganga? Maana nilifanya naye interview akasema sasa leo ndo siku ya kumwamini mganga au kumchukia mganga.
Wewe muulize kama atakuwa tayari nimpeleke napoendaga. Kama yuko tayari, lakini kama anaamini kwenye talent ya abaki na talent zao.
Miguu ifanye kazi yake. Okay. Nimeona unakuja mara nyingi hapa na nimeona Haji Manara pia anakuja mara kadhaa, wote tuna enjoy mpira kwa pamoja, na niliona mlipatanishwa na mkuu wa mkoa.
Yeah.
Roja, unaona wanapiga story sana na Bugatti sasa hivi.
Juzi niliona alikuwa na Ozu na Haji Manara.
Kitu ambacho pekee ni surprise ni jinsi ambavyo walikuwa wana furaha, unajua Dulla Haji Manara akasema bana sio kwa ushikaji huu. Bana hivi mnawasiliana mara kwa mara sasa hivi na mmekuwa washikaji sana eh?
Mimi na Haji before ya mambo yote kwanza nilikuwa ni mtu ambaye niko naye sawa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sometime kupishana kunatokea lakini baadaye maisha inabidi yaendelee. Yeah. Yule ni blaza wangu, kwa hiyo sikuona sababu ya kuendelea kuwa na uadui.
Mm.
Okay. Nani wamepatanisha?
Mkuu wa mkoa.
Mko ya.
Mm.
Kanipatanisha mtu, sisi ni wakubwa. Kwa hiyo tumepatanishwa na mtu mwenye nguvu. Yaani ungenipatanisha wewe mimi ningeelewa.
Hivi mlikuwa mmeambiwa kabisa au ilitokea tu surprise pale pale?
Ilitokea tu, huwezi kukataa yule. Yule ni mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mm.
Yaani unamkatalia mkuu wa mkoa ukiwa kwenye ardhi ya mkoa wake. Wewe ni mweu. Isingekuwa rahisi hivyo. Yeah.
So baada ya pale fresh sim nini kama kawaida.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo namba ya Haji sasa hivi unayo?
Yaani nayo tunawasiliana.
Mnawasiliana fresh. Okay.
Yeah.
Na Zai naye uko naye sawa?
Hata yule sina tatizo naye pia.
Oh yeah.
Yeah.
Ulimpongeza baada ya kufunga ndoa?
Sikuwasiliana naye kiukweli, nisiwe muongo.
Okay, sawa. In case ingetokea labda kwenye harusi yake Zai pale utakiwa ukafanye show Dulla, kuna kitita cha pesa ungeenda labda au wangekualika uwe uhudhurie ile harusi, ungehudhuria?
Ningehudhuria na ningeimba, usingeamini. Ningeimba mpaka South Africa.
Kwa nini? Kwa nini?
Si watu mbalimbali.
Yaani ni kwamba ungekuwa umefurahi zaidi au nini?
Yaani unajua ukifanya hivyo tafsiri yake ni kwamba wewe uko sawa yani. Yeah,
Kuna mtu aliniambia ukikutana na Dulla sasa hivi omba akuokoteshe. Kwa sasa hivi Dulla ni msanii wa kwanza wa Singeli mwenye pesa.
Kweli kabisa. Mimi mwenyewe nimeliona.
Nashukuru kwa hiyo rekodi.
Nyuma ya buti na sio natembea na begi la hela.
Nimefurahi. Nimefurahi kwa hiyo rekodi. Ni kitu kizuri kwa sababu sisi tumetokea maisha magumu.
Mm.
Tumetokea maisha ya mtaani huko yani.
Mm.
Ya, unajua hakuna kitu kibaya kama ukiwa unashuhudia mama yako au baba yako anazeeka alafu hujafanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo ukiona tumefanikiwa wazazi wetu wanatushuhudia, ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Ni kweli mimi nina mzunguko mkubwa sana wa hela kuliko msanii mwingine wa Singeli.
Mm. Mm.
Na sio kitu kibaya kukubali.
Mm.
Kwa sababu kama kuna kipindi tulipitia shida tukatoa vyombo nje na watu wakaona, inabidi tunapokuwa na hela tuoneshe kwamba tunanunua magari matatu kwa pamoja, tuoneshe tunafanya matumizi tu, yani waone kabisa kwamba huyu hapa kuna level kafika ambayo hata mimi nikiimba naweza kuwa kama yeye.
Mm. Mhm.
Mimi nafanya vile vitu kwa ajili ya kuwa-inspire tu vijana wenzangu, wala sifanyi kwa ajili ya kuwaumiza roho.
Mhm.
Unajua ukiona unaumia roho tafsiri yake wewe ni hater.
Mm.
Ila kama sio hater, inabidi uitumie ile kwenye kukufanya wewe ujichallenge useme no bwana, mbona mimi pia naimba?
Kujichallenge mwenyewe. Mm.
Kwa nini sina hela kama zile?
Mhm. Dulla, swali ni huu muziki Dulla anaoimba ndo unamletea hizi pesa au ana biashara nyingine au amepata mdhamini?
Ya, kwa ni hivyo. Of course biashara ninazo.
Mm.
Biashara ninazo. Japo unajua unapokuwa na biashara, kwa mfano, jina lako nani nikumbushe?
Mhm. Sarafina.
Sarafina, wewe ukishakuwa star, automatically unakuwa na maadui zako. Kuna mtu Sarafina anakuchukia tu, hujamfanya chochote.
Mhm.
Hata kuuliza kwa nini unamchukia hana jibu. Kwa kuna mwingine unakuta hajala toka asubuhi, ila akiona Sarafina restaurant, yani kamuingizia Sarafina, bora nikale mbele huko.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta unafanya biashara lakini hautumii brand yako.
Ah, ili haters wasije
Yeah. Ya, kwa hiyo unaweza kukuta wewe unipendi lakini kumbe asubuhi umekunywa chai kwenye sehemu yangu.
mgahawa wako. Yeah, that's
Dulla umeshajenga sasa hivi eh?
Ya.
Umejenga?
Ya, sio ninajenga, ndo namalizia kujenga.
Wapi? Unamaliza sehemu gani?
Siwezi kukwambia.
Kwani wewe si unajilinda?
Lakini mimi Dulla lakini kwa sura ambayo pia mimi nimeipata Dulla bana, inavyosemekana Dulla alikuwa na kiwanja Kigamboni. Alinunua kiwanja kikubwa, lakini si mambo yake yamempanda huko na nini, karudi kauza kile kiwanja. Mimi najiuliza.
Hapana. Hapana, kwanza unauzaje eneo? Yaani unajua mpaka unauza kiwanja, ina maana wewe labda kuna mazingira umepitia magumu. Mimi sina mazingira yote magumu ambayo nimepitia.
Mimi nilishangaa.
Sawa, isipokuwa kile kiwanja nilikinunua, nikaendelea na mambo yangu. Wakati tunaelekea kwenye kampeni, before kampeni kuanza, kama wiki moja nyuma, nikahitaji kwenda kuchukua kibali cha ujenzi. Ndio nikaambiwa bana, hiki kiwanja kiko barabara, yani imepita barabara. Yule surveyor alivyoenda pale, nikaambiwa kiwanja kipo barabarani.
Mhm.
Kwa hiyo unajengaje?
Unaweza kuja kuwekewa X pale.
Si unaelewa vizuri? Au wewe ungefanyaje kama wewe? Sina bidi tu urudishiwe hela.
Lakini
Ndivyo ilivyokuwa.
okay.
Yaani mimi siwezi nikauza kiwanja, siwezi.